Ndugu mtazamaji wa Citizen, baada ya siku kadhaa za tetesi kuhusu kiwango chake, nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini anayehusishwa na klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania, Neo Maema, ameonyesha makali yake kwa kuipatia Afrika Kusini bao la kuongoza dakika ya 10 kwenye kipindi cha kwanza katika mchezo wa hatua ya makundi wa michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN dhidi ya nchi ya Guinea. Mchezo huo umechezwa kwenye uwanja wa Mandela jijini Kampala nchini Uganda na kumalizika kwa ushindi wa bao 2-1 kwa Afrika Kusini dhidi ya Guinea, mojawapo ya viwanja vinavyotumika kwenye mashindano haya yanayoandaliwa kwa pamoja na Kenya, Tanzania na Uganda. Hadi sasa timu mbili tu tayari zimejihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali. Kenya imefanya hivyo baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya nchi ya Morocco na kuifikishia pointi 7, huku Tanzania ikifuzu kwa kishindo baada ya kuifunga Madagascar bao 2-1 ikimaliza hatua ya makundi ikiwa na pointi 9. Mashindano ya CHAN mwaka huu yameendelea kuvutia hisia za mashabiki barani kote, huku wakifuatilia kwa karibu wachezaji wanaoweza kuibuka kama nyota wapya wa soka barani Afrika, akiwemo Maema ambaye anatazamiwa kwa makini kutokana na tetesi za usajili wake na Simba Sports Club. Michuano hii si tu inabeba ushindani wa heshima kati ya mataifa, bali pia inatoa jukwaa muhimu kwa vipaji vipya kujitambulisha na kuthibitisha ubora wao mbele ya macho ya dunia na mashabiki wa soka barani Afrika. Kwa nchi mwenyeji Kenya, Tanzania na Uganda, mafanikio ya kiufundi na maandalizi yanaashiria uwezo wa Afrika Mashariki kuandaa mashindano makubwa yenye kuvutia maelfu ya mashabiki, huku timu zinazoshiriki zikionyesha nidhamu, umakini na ubunifu wa hali ya juu katika michezo mbalimbali wanayocheza. Kadri hatua za mitoano zinavyokaribia, matarajio na shauku vinaongezeka na kila mchezo unakuwa nafasi ya kuandika historia mpya katika hadithi ndefu ya soka la Afrika, historia ambayo huenda itabeba majina mapya yatakayoendelea kung'aa kwa miaka mingi inayokuja. Katika ulimwengu unaobadilika kila dakika, Citizen inakusogezea taarifa zilizo muhimu kutoka kwenye vyanzo vya uhakika vya mitazamo ya kina na kwa lugha inayoeleweka. Hii ndiyo sauti ya mabadiliko. Hii ndiyo Citizen. Ndugu mtazamaji wa Citizen, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazokujia huku ukiendelea kutoa maoni katika ukurasa wetu wa comment section.